Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Januari 6 ilisambaa video ikionyesha mtaalamu wa maabara pamoja na muuguzi katika mkoa wa Tabora, ambayo ilikuwa ni mabishano yaliyopelekea kuwepo kwa taharuki. Baada ya video hiyo, watumishi hao walisimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi, ambapo leo Januari 12 mwaka 2023 tunayo taarifa kutoka Chama cha Wauguzi na Wakunga Tanzania ambacho kimetoa taarifa ya kuwa kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii Januari 5 mwaka 2023 na kuzua taharuki kwa jamii, ikihusisha watumishi wawili wa kada ya afya ambao ni Bi Rose Shirima, muuguzi na mkunga, na Bwana James Chuchu ambaye ni mteknolojia wa maabara, wote wakitokea katika halmashauri ya wilaya ya Uyui, zahanati ya Ishihimulwa mkoani Tabora. Taarifa ya chama inasema kufuatia tuhuma hizo, chama kilishirikiana na viongozi wa chama hicho tawi la Tabora na kufanya uchunguzi ili kujiridhisha na uhalisia wa tukio hilo, na yafuatayo yameweza kubainika. Moja, chama kinapenda kuwajuza na kuwatoa hofu wananchi, hasa wanaopatiwa huduma ya afya katika zahanati ya Ishihimulwa iliyopo wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, ya kuwa hakuna vitendanishi vyovyote vilivyoisha muda wake ambavyo vilikuwa vinatumika katika kituo hicho kama ilivyoelezwa na mteknolojia wa maabara katika video iliyosambaa hata kusababisha taharuki nchini. Isipokuwa vitendanishi vilivyopo vilikaribia kuisha muda wake, yaani bado miezi mitatu mbele mpaka kufikia tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023. Alichokuwa anasimamia muuguzi kilikuwa sahihi kwa kufuata utaratibu wa mfumo wa udhibiti wa bidhaa, yani stock control system using FIFO and FEFO principles, lakini pia alikuwa anasimamia maamuzi ya kikao chao cha ndani. Chama kimebaini uwepo wa mgogoro binafsi wa muda mrefu baina ya hao watumishi wawili, na hata hivyo, kabla ya kuanza kurekodi video hiyo kulikuwepo na lugha za matusi kutoka kwa mteknolojia wa maabara kwenda kwa muuguzi, hali iliyofanya muuguzi huyo kughadhabika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila kufahamu kuwa anarekodiwa. Kama chama kimekemea na kulaani kitendo hiki, kwani ndani yake kuna chembechembe za udhalilishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia. Kutokana na hayo, Chama cha Wauguzi Tanzania kinapenda kushauri yafuatayo. Kwanza, tunaungana na serikali katika kusisitiza watumishi kufanya kazi kwa uadilifu na weledi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na taaluma husika katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Hivyo hatuungi mkono uvunjifu wa maadili ya kazi yatakayofanywa kwa namna moja ama nyingine. Tunachukua fursa hii kuwakumbusha watumishi wa afya kujenga utamaduni wa kuwa na vikao vya ndani, lakini pia kuanzisha na kuimarisha kamati za maadili kuanzia ngazi ya kituo. Hii itasaidia kutatua matatizo ya kitaaluma katika ngazi ya kituo kwa wakati ili kuzuia matukio yanayoweza kutoa taharuki kwa jamii, lakini pia kulinda heshima ya taaluma. Pamoja na hayo, chama kimesema sambamba na hilo, hivi karibuni kumekuwa na matukio mbalimbali yanayotolewa taarifa na vyombo vya habari, hususan mmomonyoko wa maadili ya wauguzi katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini katika ufuatiliaji, chama kimebaini baadhi ya matukio yamekuwa hayana uhalisia tofauti na yanavyotolewa taarifa. Mfano, taarifa iliyochapishwa na chombo cha habari tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022 yenye kichwa cha habari "Mama ajifungua sakafuni, kichanga cha fariki." Tukio hilo liliripotiwa kutokea katika hospitali ya wilaya ya Hai. Baada ya kufuatilia, chama kilibaini kuwa tukio hilo halikuwa na makosa yoyote ya kitaalamu wala uhalisia wa kile kilichotolewa taarifa, lakini imewasababishia wauguzi husika kusimamishwa kazi mpaka leo. Lakini pia tukio lililotolewa taarifa na vyombo mbalimbali vya habari tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2022 lililotokea katika hospitali ya wilaya ya Babati iliyoko mkoa wa Manyara katika halmashauri ya mji wa Babati ya mama mjamzito aliyejifungua kwa msaada wa dada yake. Tukio hilo pia lilitolewa taarifa tofauti na uhalisia. Hata huyo dada aliyedai kumsaidia mgonjwa wake hakuonekana katika chumba cha wazazi.
Na mzazi alijifungua salama kwa kusaidiwa na muuguzi. Pia katika uchunguzi wa tukio hilo, ndugu hao waligoma kabisa kutoa ushirikiano. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya uenezi na habari ya Chama cha Wauguzi Tanzania TANA.